Baba wetu askofu na kanisa, gavana wetu wa Nyandarua Moses Kiarie Badilisha, viongozi wa kaunti hii ya Nyandarua na waheshimiwa wabunge, kanisa la Kristo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai iria iciarĩra Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ciana cia Ngai mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie. Baba Askofu, nĩ ndanyiha mbere ya kĩgongona na ndatia maguta. Rais wetu, nataka nichukue nafasi hii, sio kama naibu wako, lakini kama mwenyeji wa hapa Ndaragwa, kukuambia karibu nyumbani. Rais, boma yangu iko hapa pahali inaitwa Shamata, na isipokuwa ni vile nauli zimepungua kidogo, nataka nikipata kitu niweke boma hapo, ndio zile siku tutastaafu nikuje nipumzike hapa na hii watu ya Nyandarua. Kwa hivyo tunakushukuru sana rais wetu. Rais, katika kaunti hii yetu ya Nyandarua, kama kuna pahali unapendwa ni hii kaunti ya Nyandarua. Na tunashukuru ya kwamba wewe kila wakati unapata nafasi kuja hapa Nyandarua. Hii Nyandarua, Your Excellency, ni settled area. Watu wote walitoka everywhere from Central Kenya. Hii Ndaragwa ni watu ya Nyeri na Ol Kalou na Oljororok. Pale Kinangop na Kipipiri ni watu ya Murang'a na watu ya Kiambu walikuja kusettle hapa. Na hii county ikakaa nyuma kwa muda mrefu sana kimaendeleo, kwa sababu kila kiongozi walifikiria mambo ya Nyeri, mambo ya Murang'a, mambo ya Kiambu, mambo ya Kirinyaga. Hii Nyandarua ikabaki nyuma kwa muda mrefu sana. Na rais, wewe vile umetuonesha mapenzi, tuna matumaini makubwa sana ya kwamba katika uongozi wako Nyandarua will catch up with the rest of the central region. Tuko na mipango mingi rais, ambaye umetupangia ya barabara, ya maji, ya stima, lakini hao watu ya Nyandarua pia ni waungwana. Tunaelewa ile ulipata shida iko katika uchumi wa Kenya, na unajaribu na unang'ang'ana, na tuna matumaini makubwa sana ya kwamba mambo ikiwa laini, hii Nyandarua itasonga mbele. Sana sana mambo ya barabara za kutoa viazi na vyakula kupeleka sokoni, kwa sababu hapo ndio tumekuwa na tatizo kubwa, na tuna matumaini rais utatusaidia. Mimi rais, nikupongeze kwa yale ambayo yote unapanga kuweka Kenya kwa laini kufuatia zile shida kidogo kidogo tumekuwa nazo, na mimi nakuunga mkono 100% ufanye marekebisho kwa serikali yako, utafute wafanyikazi, kwa sababu kiongozi anaweza kuwa na bidii sana vile uko na bidii, kwa sababu mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana, lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, rais, utapata matatizo. Kwa hivyo wewe kupitia ile decision you have made, umepata nafasi mwafaka, uunde serikali, utafute watu wazuri ambaye watakusaidia, watu ambaye wanaheshimu wananchi, watu ambaye wanapenda Wakenya, watu ambaye wanataka wewe ufaulu. Na rais, ukiunda hiyo team, nikiwa hapo, tutakusaidia mpaka hii Kenya yetu irudi kwa laini vile inatakikana. Jambo moja tu rais, kwa sababu umefika hapa, Nimefika hapa kitambo. Kwa wiki hii nimekuwa na masimu mingi kutoka mabishop, kutoka mapasta. Na hili jambo lazima Rais tulizungumzie leo, kwa sababu uko hapa Nyandarua. Rais, ulipoingia kwa kazi, tulipata ya kwamba watoto wetu wameumizwa na pombe ya kuua watu na dawa za mihadarati. Na Rais, wewe ukiwa mzazi, ukiwa Mkristo, ukiwa kiongozi shupavu, ukasema ya kwamba huwezi kubali watoto wetu wamalizwe na pombe haramu. Na Rais ukaniagiza mimi nianzishe vita dhidi ya pombe haramu na dawa za mihadarati. Na Rais, mimi nikiwa mtiifu, nikiwa mtu yako ya mkono, nikiwa mtu mwaminifu na nikiwa ni kijana ya bidii, nikaingilia hiyo kazi, nikaweka bidii, nikafanya mikutano na polisi na machifu na kila mtu na watu ya kanisa. Hapo mbeleni Rais, katika Kenya nzima, hapa Mount Kenya ndio tulikuwa tumewezwa sana. We were almost losing an entire generation. Watoto wetu walikuwa wanalala kwa mitaro. Vijana wetu wengine wameoa wasichana warembo, wanalala chini ya kitanda, bibi akilala juu ya kitanda. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Sasa Rais, mimi uliponiambia nifanye hii kazi nikajitolea mhanga. Tukang'ang'ana, tukamaliza pombe. Watoto wameanza kuzaliwa. Kweli ama uongo? Sasa mimi nikitembea hapa nakuta msichana ameanza kunona nona, kifurana amefunika, mimi nasema ndio. Si ndio? Juzi nimetembea hapo kwa shamba yangu, nikipita hapo nasikia nge nge nge. Mimi nikajua tumerudi laini. Mlifurahia vile tulipigana na pombe? Lakini Rais, iko huzuni kubwa sana katika hii mlima Kenya na katika Kenya ya kwamba hii pombe imeanza kurudi. Na Rais, wewe ulikuwa chairman ya cabinet kupitisha hii pombe hutaki, na mimi nilikuwa pale. Lakini Rais, one month ago a decision seems to have been made without my knowledge and your knowledge ya kwamba hii pombe irudi. Zile kampuni zilikuwa zinauza poison zote zimepatiwa barua ziendelee kutengeneza sumu kuletea watoto wetu. Hapa Nyandarua nimepata ripoti leo, vijana wameanza kuonekana kwa mitaro. Ni kweli ama ni uongo? Rais, kama kuna program that your administration has implemented that has made the people of Kenya happy, it is the fight against illicit brews and drugs. Na Rais, tunaomba wewe ukiwa kiongozi wetu, ukiwa mzazi, ukiwa Mkristo, ukiwa kwa mamlaka kama rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye sisi tuliamka asubuhi kukuchagua, usikubali maofisa katika serikali yako warudishe pombe haramu kuja kuua watoto wetu. Na mimi nataka niseme, mimi mnajua ni mtu ya kusema ukweli. And I want to say today, it is immoral, it is unacceptable that people can sit in government and decide to bring back poison to kill our children without the knowledge of the president, who cannot accept, and without my knowledge. Mimi juzi nimeita mkutano niulize ni kwa nini barua inatoka kukubalia pombe ya kuua hii watoto. Hawa wenye kuandika mabarua hawezi kuja kwa hiyo mkutano, wananidharau. Rais, nakuomba ndugu yangu, my brother, when I'm here, let me address you as my brother. Let it not happen that poison is brought back to this country to kill our children when you are the president of the Republic of Kenya. Na mimi niseme president anang'ang'ana.
And he is trying very hard, and I can attest. But we have people in this administration who don't mean well for him and for us. And anybody who can bring back that poison. Saa hii Bishop amenipigia kutoka Embu, watoto wako kwa mitaro, vijana wetu, na tulikuwa tumeng'arisha hii area imekaa mzuri. Katigu andũ aitũ, yeah? Nĩmũkwenda njohi ĩcoke? Niĩ njuge mũndũ wothe ũrabanga gũcokia njohi gũkũ ya kũraga ciana citũ, ciana ciake itikona thayũ, itikona thayũ, na tutikwenda mathukie thirikari ya mũthuri ũyũ. Rais, hatutaki watu wa kukusanisha na hii watu. This is a program that the people of Kenya are happy with your government. Let this program continue. Pronounce yourself, Your Excellency, because you are not part of that decision. Let the people take care of their children. Tukigoja barabara, tukigoja stima, tukigoja maji, wacha watoto wetu wakuwe nyumbani. Hata kama hawana kazi, tukuwe tukiwaona. Katiguo. Katiguo. Na mimi niambie hao viongozi wetu, please be very careful. Nyinyi ni watu ya kuchaguliwa. Any one of you ambaye atapotoshwa ajihusishe na kurudisha hiyo pombe hapa,